Got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Baada ya tukio la ushambulizi la kigaidi ni kwamba Willy Pozze aliweza kutorokea katika studio yake ambapo tupo, ambapo ni hapa Saldido. Nimekuja moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kusikia alichokishuhudia. Mambo vipi brother?
Poa sana.
Kwanza pole sana kwa tukio. Labda utuambie kitu gani ambacho kilitokea.
So tulikuwa tumeenda meeting Cellulant. Cellulant ni company ina deal na hizi story zetu za music tu. So tulikuwa meeting nao na madam anaitwa Rachel. So tukiwa hapo tukasikia mlipuko tu
Hiyo ni saa ngapi hivi?
around 2-3 hapo. Alafu the funny thing, hiyo ndio time tulikuwa tumeingia, yani tuliingia tu kidogo hivi, kuingia kusettle kwa ofisi tu kidogo, ati tunaongea, hiyo stuff ikaanza. So tulisikia tu mlipuko tukiwa hapo, ikatingisha yani hiyo building yote. Hiyo ni ya kwanza. Ile tumeamka juu watu walikuwa confused, then tukaamka tunataka kuangalia, ikalia tena. Then kidogo magunshots tu, yani tukiangalia chini watu wanakimbia, cause unajua hiyo building na Dusit ni the same thing tu. Watu wanakimbia tu, yani ilikuwa ni kama wale wanyama wa maji wanaitwa si, wale wenye wao cross maji.
Wildebeest. Yeah.
Sijawahi ona kitu kama hiyo kwa maisha yangu. So tukakuwa confused for some time, ndio nikaona watu wanatoka na emergency exit.
Okay, so wewe kwanza uliposikia huo mlipuko, kitu cha kwanza ulifikiria ni nini?
Niliposikia nikafikiria maybe huko nje sasa, maybe lori ya inaitwaje ya mafuta imelipuka. Cause hiyo sauti haikuwa mchezo. Yeah, hiyo ndio kitu nilifikiria, but ai kidogo nikaona watu wanakimbia hivi.
Ulikuwa ghorofa kama ya ngapi hivi hapo juu?
Ya tano.
So ulikuwa unaona kila kitu ambacho kina happen.
So hiyo place nilikuwa kwa window hivi unaona kila kitu vile watu wanakimbia, hadi kuna watu walikuwa na gari ya black. Sikuelewa cause watu wakikimbia au walishuka wakiwa reluctant, like hata hawana haraka. But sasa unajua pia akili, hiyo time akili inapiga sana na brain inapiga sana, yani hii akili.
So ulijinusuru vipi kutoka hapo?
So tukiwa hapo ndani, so si ndio watu walikuwa wanakimbia sasa kwa hiyo building yenye tulikuwa hapo, kwa hiyo ofisi, watu walikuwa wanakimbia na walikuwa wanatumia exit ya emergency exit.
Yeah, emergency.
Iko na huko kwa kona, alafu ni stairs tu. So kuna wase wa hiyo building yote wanatumia the same juu si tukiondoka hivi uende chini, au pia wanaondoka hivi. So yani ilikuwa imejaa hivi, hata hakuna space. So mtu yani survival ilikuwa tu for the fittest. So then tukatoka pale nje, kulikuwa na kona fulani ilikuwa risky sana, cause hapo ulikuwa unatoka ni kama ki open field kiasi. Juu ukitoka hapo na zile marisasi zinapigwa, it's either ikupate ama usurvive. But fortunately hapo tulipita tu, hata sikusikia mse amepigwa risasi hiyo time hapo. Na kama kuna ule alipigwa sijui, juu watu walikuwa wengi tu wanakimbia. Tukaenda kukakuwa na fence fulani, lazima uvuke hiyo fence, ni chuma tu imetengenezwa kwa sababu ya I think security. So ikakuwa hapo sasa the only way ya kutoka lazima watu wapande hizi machuma wapite. So watu walikuwa na struggle hapo juu tuko na wazee kama mababa zetu tu wenye vitambi zao, kuna wamama na kuna wasichana. So watu walikuwa wanavunjikia kwa hiyo chuma sasa, cause mtu watu wanasukumana, alafu unajaribu kupanda.
Kwa sababu ya kusukumana.
Si ndio nasema?
So unaona mseka mimi na kazini yangu na maybe wase tu ka sisi hivi, kuna wale wako na hiyo nguvu walikuwa wanashika hiyo chuma hivi wanapanda wanaruka. Lakini watu walikuwa wanaumia ni madem kabisa. Yaani ulikuwa unaona dem amepanda, unasikia amevunjika kwa sababu ya hiyo chuma venye iko. Watu walikuwa tu wanaanguka hapo. It was so painful. Sa actually ile time nilikanyaga chini kutoka hii side nikaenda hiyo ingine, niko na huo dem amekwama, nikamshikilia mkono dem wa kwanza hivi. Nikaona ni wengi yenyewe na noma inakuja. So unajua hii time yote mimi nakimbia, hata sasa tena nishapoteza fahamu. Tukatokea hadi sasa kwa barabara. Sasa mi hadi nikasimama katikati ya barabara, magari zinakuja, mi niko katikati ya barabara kwa sababu ya kuchanganyikiwa. Ikabidi hata magari zilistop tu juu after mimi watu wengi wakaingia kwa barabara. So tuka cross ile side ingine tena, ndio huyo kazini yangu mwenye tulikuwa naye, juu yeye alikuwa anajielewa, akaniambia we Pozze, tupande hii bike tuende, tutoke hapa, tutoke tu hapa. So mi nikapanda, tukaishia juu hata gari yangu imebaki huko.
Mpaka saa hizi.
The only thing niko nayo unaona ni kifunguu. Juu hata nikiwa hapo kwa ofisi ni kifunguu tu nilikuwa nayo. So yeah, hii ndio kitu tu niko nayo.
So ulitoka ukanusuru afya nini, uhai wako, usalama wako, ukaacha gari na uka
Gari ilibaki cause unajua hizo ni vitu unaweza pata tena. That is kama haitakuwa imeharibiwa, naweza ipata, na nikiikosa niipate imeharibiwa na with time God ataleta tu ingine, unaona.
Okay. So baada ya kutoka hapo motorbike iliwapeleka wapi na ulijuaje kwamba hiyo ilikuwa ni terror attack?
Baada ya kutoka hapo tukaenda, hiyo motorbike ikatupeleka mpaka town pale karibu na Anniversary Towers. Unajua nilikuwa nimeisha nguvu hadi huku, but nashukuru Mungu ile nguvu ya kukimbia ilikuwa. So I think hata nilizidi ku weaken after saa venye nilipanda bike. Hizi zilikuwa zina shake kabisa. Juu hata nakumbuka nikishuka bike nilijishikilia kwa gari juu sikuwa na hizi kabisa. So tukatembea pole pole tukaingia Java ile ya pale Koinange. So tukikunywa chai hapo ndio hao wasee wenye juu mimi ni client wao wakanicall kujua kama niko sawa. So after like tena an hour hivi, huyo demsa nilikuwa nimeenda kuona Rachel akanicall akaniambia juu hiyo place tulitoroka, hiyo time tulikuwa tunatoroka kumbe kuna watu walibaki watu kaa 15. So na inasemekana mmoja wao sasa yani aliconfirm mmoja wao, hao watu walikuja wakachukua mmoja penye walikuwa wamejificha, huyo alionekana huyo mmoja. So wakaenda wakamchukua. So wajui alifanywaje, hawajui kama ako sawa ama hayuko sawa.
I see. So hii kitu labda baada ya kukaa na kutulia hii kitu umeona labda imekufunza kitu gani? Hili tukio labda limekufunza kitu gani?
Imenionyesha tu venye God ananipenda na kuna reason ameacha ni survive. Yani kuna reason amenipatia hii siku ya leo. Juu yani leo tu ndio asubuhi tulikuwa tunaomba na Wisdom. Actually Wisdom ndio alinipigia akiniambia kuna pastor wake mama, pastor madam mwenye amekuwa akimwambia anafeel akona burden ndani yake ya kuniombea. It's so funny that leo ndio walikuwa wanaongea hizo vitu, alafu kitu kama hii imehappen tu na nimesurvive.
I see.
Yeah.
Imekuwa ni mikosi ambayo imekuwa ikikutokea. Kuna wakati ulipoteza dansa wako, akaja mwingine akatokea, dansa mwingine akapotea, na sasa hivi hili tukio pia likatokea.
Hata haijakawia, sijui nini inaendelea, but whatever it is, unajua God is more powerful and hakuna mtu powerful kushinda Mwenyezi Mungu ama hata kitu powerful kushinda Mwenyezi Mungu. Yeah, unajua mi wase wengi wajui the reason mi hata kuwe na scandals aina gani haziwezi ni crush ni kwa sababu mi I'm very prayerful. Yeah.
Tukija kwenye issue ambayo inahusiana na hili tukio ambalo limetokea, Umemtaja Wisdom kwamba alikuwa karibu na wewe. Ningependa labda Wisdom uweze kuja labda kushare na sisi kutuambia kuhusiana na kile ambacho kilijiri asubuhi, kuhusiana na huyu pastor ambaye alikwambia kwamba anahisi kwamba ana wito mkubwa sana wa kuweza kumwombea Willy Paul. Inakuwaje Wisdom?
Niko poa.
Hebu tueleze kuhusiana na huyu pastor, ni pastor gani, anaitwa nani?
Anaitwa Joyce Blessing. Watu wengi wanamjua kama JB.
Kutoka wapi?
Yeah, ni prophetess anakuanga Eldoret. Yeah.
So ilikuwaje? Hebu nieleze.
Alini WhatsApp asubuhi, mimi sikuwa online. Leo asubuhi mapema, yeah, akarudi kunicall, akaniambia God amemspeakia about Willy Paul.
15th.
Anaombea Willy Paul about spirit of rejection na safety yake. Yeah. Akaniambia to pray. So nikapigia Willy Paul nikamwambia tunafaa tuonane. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kuna issue fulani kwa hapa, na sababu ule mama huwa anatuombea sana, mara nyingi anatupigia. So Willy Paul akaniambia bro, tuombe kwa simu, na park gari kando tuombe. Si tukapray na tukaichukulia ni kawaida tu. Yeah.
Na baada ya hapo ndio kama ulivyoshuhudia kwamba tukio lilitokea na Mwenyezi Mungu aliweza kumnusuru. Na Willy Paul pia hakuwa peke yake, kulikuwa pia na kazini yake. Ningependa pia Ken aweze kufika hapa angalau aseme neno moja kuhusiana na hili tukio. Inakuwaje brother?
Poa sana.
Mambo shwari?
Fresh.
Kumbukumbu yako ya haraka kuhusiana na tukio lote unaweza kusemaje?
Yani manze, gava manze inafaa tu ishughulikie hii stuff. Juu sasa hawa si vitu zenye walikuwa wamebeba zilikuwa tu zinatisha.
Wakati ambapo ulikuwa unang'ang'ana kuweza kusave life yako, labda ulikuwa una struggle kujisave wewe na pia kumsaidia kazini yako Willy Paul. Ulikuwa unajaribu labda kumsaidia ama kuhakikisha kwamba yuko safe, ama ulikuwa yeye ndio anakushughulikia wewe?
Yeah, tulikuwa tunashughulikiana juu at a point unajua wasee walikuwa wengi, so unakuta ni kaa tu jam vile unaendanga hii side unapata gari imejaa na maybe huyu msee mwingine anaenda mbele yako, time mwingine anaenda mbele yake. So ilikuwa time ako mbele yangu nakimbia towards him, ndio, ama time mimi niko mbele anakimbia towards me, ndio tukue tu pamoja.
Okay. Neno lako moja tu ambalo unaweza kumaliza kwa kusema na yule ambaye anatazama, unaweza mwambiaje?
Yani ni life ni kitu muhimu sana, na time tu una hiyo chance manze, we live now ukae safe. Juu life inaendanga anytime.
Okay. Poze, neno lako la mwisho kwa anayekutazama.
Mi naweza waambia leo ndio najua Mungu anakuanga, najua Mungu yuko na amekuwa ever since, but leo nimeamini yani life yangu God hajamalizana na mimi, kuna kitu anataka nifanye bado.
Alright. Naamini ya kwamba umeweza kupata ujumbe mzuri sana kutoka kwa wote ambao walikuwa pale. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kuwanusuru. Tunaomba pia kwa ajili ya wale ambao familia zao wamepoteza jamaa zao pale ndani, kuna wale ambao wameathirika. Mwenyezi Mungu naomba awajalie kuwapatia nguvu na pia wafariji wale ambao wamepoteza jamaa zao katika mkasa huo. Kutoka kwangu hapa Saldido nikiwa pamoja na Poze, asante kwa kuweza kutazama Mseto East Africa.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.